Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, alright, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Oktoba tarehe ni moja, mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea hichi kipindi kipendacho cha magazeti ambacho naweza kukusomea yale yaliweza kutokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania. Hapa mezani tunafungua kurasa kama kawaida na gazeti letu la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wa kubeba kumsahaulisha Luis Chama. Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wa kumbeba kumsahaulisha Luis naye Francis Chota Chama. Okay, na hapa nasema subirini hamtaamini, huyo ni nyota wa Simba Sports Club wakijifua. Kikosi hicho leo kinaivaa timu ya jijini Dodoma, Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Okay, na hapa chini nasema kwamba Dodoma vs Simba Sports Club leo Ijumaa katika uwanja wa Jamhuri, ambapo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, ligi kuu bara leo Ijumaa ni Biashara vs Ruvu Shooting, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Nabi asema kwamba tutaelewana tu, awatia hasira Makambo Mayele. Mkenya akili kazi ipo. Okay, huku napo Savio JKT wababe ndoo, wabeba ndoo. Savio JKT wabeba ndoo. Kevin naye apiga 2 UEFA. Okay, huyo ni Kevin huyo, striker, striker chipkizi huyo apiga. Kevin apiga 2 huko UEFA. Okay, napendeza. Huyo ni striker chipkizi kabisa, Apiga bao katika dakika 4, akifunga goli. Huku nini, ukizama katika ukurasa wa pili unapata taarifa ya Kevin kiundani zaidi. Naona maneno yake yapo kwa mbali sana, usomaji wake unakuwa kidogo ni tata. Hapa nasema kwamba Samia misamaha ya kodi kutolewa mwongozo mpya. Samia asema misamaha ya kodi kutolewa mwongozo mpya. Okay, mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba matibabu sahihi kwa mirija ya uzazi iliyoziba. Matibabu sahihi kwa mirija ya uzazi iliyoziba. Hapa nasema kwamba dakika za mwisho kifo cha Ole Nasha ilikuwaje? Ukizama ndani unapata taarifa nayo kiundani zaidi. Hapa sema alipopoteza kizazi, miguu na vidole 9. Chanzo ni kukosa shilingi 150,000 za matibabu, akijikita katika upambaji akitumia kidole kimoja. Okay, ajikita katika upambaji akitumia kidole kimoja. Okay, amesema siri madereva waliokwama nchini Malawi imekuwaje? Ukizama ndani katika kurasa wa 5 unapata usiri ya hao madereva waliokwama nchini Malawi. Kesi ya Ole Sabaya mbivu mbichi za hukumu leo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba ngozi zapewa rungu vita ya UV19, zaruhusiwa kushiriki mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Changamoto za mashirika hayo kupatiwa ufumbuzi kitini. Misamaha ya kodi mbioni kukamilika. Okay, napendeza. Rais Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Ole Nasha. Madereva malori ya mizigo ya Tanzania wakwama Malawi. Okay, DC naye achana taarifa Ujenzi wa kituo cha afya Gare. Huyo ni DC achana taarifa ujenzi wa kituo cha afya huko Gare. Okay, gazeti lako la Majira ili tukuigeza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi aomba siku 30 Dar es Salaam Yanga Afrika kusuka timu bora. Okay, huyo ni Nabi. Huko nako KMC watua Tanga kamili kwa kabili Coastal Union. Hiyo ni timu ya KMC. Hiyo ni timu ya KMC. Okay. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia atoa maagizo matano NGOS. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Watumishi 180,000 wapanda madaraja 1,200 kuajiriwa TRA. Okay, inapendeza. Hapa sema Majaliwa asimulia kifo cha Ole Nasha. Hiyo ni Kassim Majaliwa asimulia kifo cha Ole Nasha. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba kiwango Twiga Stars cha Mkuna Shime. Okay, hapa Sonia kuchukua shahada Ukraine. Huyo ni Sonia kuchukua shahada huko nchini Ukraine. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21. Simba Sports Club kujiuliza kwa Dodoma Jiji leo. Hiyo ni Simba Sports Club kujiuliza kwa Dodoma Jiji leo. Hapa Nabi naye asema kwamba timu kwa sasa, najenga timu kwa sasa. Huyo ni Nabi asema anajenga timu kwa sasa. Okay. Na mezani na ukitaka gazeti la Uhuru Vijijini. Kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kutujuza kwamba shahidi aeleza namna msafara wa Sabaya ulivyoingia garage. Taarifa utaipata katika kurasa wa 3 baada ya ushahidi kutoa ushahidi kwenye mahakama. Aeleza jinsi gari la Sabaya lilivyoingia garage. Hapa napo wanasema kwamba boss mpya REA ahidi kufanya kazi kwa bidii. Okay, Rais Samia naye azionya NGOs ngozi ni zinazoendesha shughuli bila kufuata maadili ya Kitanzania. Yamekuwepo baadhi ya mashirika na taasisi ambazo zinajiendesha bila kuzingatia sheria, taratibu, maadili, mila na desturi za nchi, jambo ambalo halileti tija kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo Rais Samia azionya hizo ngozi NGOs ni zinazoendesha shughuli bila kufuata maadili ya Kitanzania. Okay, hapa sema vipaumbele 6 kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Vipengele 6 kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Naye tembo waangusha nyumba, mtoto afa. Oh, taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Huu ni tembo wa wapi na kwa sehemu gani? Tembo waangusha nyumba, mtoto naye ameza umauti umeweza kumfika. Okay, katika gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani sasa, kurasa zake za nyuma huku. Unasema matokeo, Simba ililazimishwa sare ya bila kufungana na Biashara United. Simba kujiuliza kwa Dodoma Jiji. Kuvaana leo makocha wafunguka. Wafunguka nini? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Dr. Tulia mgeni rasmi Capital City Marathon. Okay, inapendeza. Hapa tunaona katika habari picha kwa juu nasema tunapasha, hichi ni kikosi cha Dar es Salaam Yanga African, Yanga yampa Nabi matumaini. Hicho ni kikosi Yanga kinasema tunapasha. Huko naye huko nako mwenyekiti Simba atangaza msimamo. Mwenyekiti Simba atangaza msimamo ni upi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mahakama yatupilia mbali pingamizi kesi ya Sabaya. Okay.
Okay, huku nako Rais Samia atangaza neema ngozi, asema serikali inaandaa mwongozo wa jinsi itakavyonufaika na msamaha wa kodi. Zatakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, utaratibu, desturi na mila za Kitanzania. Azitaka kuacha utegemezi wa nje na kushirikiana zaidi na serikali kutekeleza miradi yao. Okay, amesema kwamba 6,000 wapata chanjo ya corona jiji la Tanga. 6,000 wapata chanjo ya corona jijini Tanga. Okay, shinikizo la damu chanzo kifo cha Olenasha. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa sema wamiliki baa walalamika gharama tathmini ya mazingira. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Diamond, Burna Boy na Wizkid kipengele kimoja Afrima 2021. Hiyo ni Burna Boy, Diamond na Wizkid kipengele kimoja huko Afrima mwaka 2021. Kanut Onyango Mkude Simba warejesha matumaini Simba Sports Club leo kuwavaa Dodoma Jiji uwanja wa Jamhuri. Okay, nyota 7 kikosi cha kwanza kuuzwa na Manchester United. Nyota hao 7 wote wanatokea katika kikosi cha kwanza cha Manchester United. Sababu za kufanya hivyo ni kupunguza matumizi ikiwemo mishahara yao. Okay, hao ni nyota 7 kikosi cha kwanza kuuzwa na Manchester United. Okay, hiyo ni mpande wa michezo na burudani. Amesema Bangala kikangoni, ripoti yake yatua TFF. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayokuletea siku ya leo, ikiwa ni Agasti, ikiwa ni tarehe ni 1 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania, hasa hususan asubuhi na mapema mubashara, na kuletea hizi kurasa za mbele kabisa yale yaliweza kujiri ya ndani ambayo yamewekwa taarifa ambazo zimeweza kuhit kabisa kwa siku hii ya leo ndani ya magazeti. Basi naweza kukusomea hapa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti upande wa michezo, na kurasa za nyuma upande wa michezo, kurasa za mbele upande wa zile zilizoweza kupewa kipaumbele kabisa kwa siku hii ya leo. Bila kusahau leo Ijumaa ni biashara vs Ruvu Shooting ambayo game itapigwa saa 10 kamili. Bila kusahau leo Ijumaa ni Simba Sports Club vs Dodoma Jiji ambao game itapigwa katika uwanja huko wa Jamhuri. Okay, naam, basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.